Ndugu wananchi, katika mbio za Mwenge za mwaka huu, Mwenge utaenda kuzindua jengo letu la upasuaji pale hospitali ya Mkomaindo. Jengo hili limeanza kujenga tangu mwaka 2019 kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Na falsafa ya Mwenge mwaka huu inahimiza angalau halmashauri kupitia mapato yake ya ndani wafanye chochote. Kwa hiyo jengo hili lilianza kujenga 2019 likasimama kwa muda. Mwaka 2023, mwaka jana, jengo hili limeanza tena kujengwa na hatimaye limekamilika kwa 100%. Jengo hili ni la kisasa na lina vifaa vya kisasa ambavyo halmashauri ya mji wa Masasi ina urafiki na wenzetu wa Ujerumani. Sasa kupitia urafiki huo, wenzetu wa Ujerumani wametuletea vifaa vya upasuaji ambavyo ni vya kisasa kabisa na wataalamu wetu tunao wa kutosha ambao wamejifunza. Juhudi hizi za kuweza kufanikisha kupata vifaa hivyo vimewezeshwa na mahusiano mazuri ya halmashauri yetu pamoja na mbunge wa jimbo la Masasi mji Bwana Geoffrey Mwambe. Wamejitahidi kufuatilia na hatimaye vifaa hivyo vimefika na tayari vimeshafungwa. Na katika zoezi lililofanyika mwezi huu, kuna wenzetu wa Mo Dewji walikuja kutoa matibabu hapa ya wananchi wanaosumbuliwa na macho. Jengo lile lilitumika kwa ajili ya kufanyia operation. Kwa hiyo tumeshaanza kupata matunda. Kwa hiyo mwenge wetu wa uhuru utakuja kuzindua lile jengo rasmi lianze kutumika. Kwa hiyo tunawaomba wana Masasi tulitumia lile jengo, lipo zuri la kisasa. Ni juhudi za halmashauri yetu kupitia mapato ya ndani. Wapongeze viongozi wa halmashauri kwa maana ya madiwani, mbunge na mkurugenzi waliolifanikisha hili jengo. Sasa tunaondokana na matumizi ya lile jengo la zamani ambalo lilishachoka na lilikuwa halina hadhi ya halmashauri yetu ya mji. Lakini pili, kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka 2024 ni tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa hiyo mwaka huu ndio kauli mbiu ya Mwenge. Kwa upande wa mazingira, mazingira ndiyo kila kitu. Lazima tutunze vyanzo vya maji, tupande miti na mambo mengine. Kwa hiyo kauli mbiu ya Mwenge mwaka huu atatuelekeza na kushahidisha namna gani tunavyotakiwa kutunza mazingira. Lakini kwa wana Masasi, swala la kutunza mazingira kwa maana ya kupanda miti sio hoja sana. Tumepanda miti mingi sana ya matunda, ya vivuli na ya zao letu pendwa la korosho. Wananchi wameendelea kupanda mikorosho mipya wanaoenda kuichukua kwenye kituo chetu cha Nali na Tari na Liendele, na tumepanda miti ya kutosha. Lakini kwenye swala la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, ndugu wananchi, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tutawachagua viongozi kuanzia wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na vijiji. Na uchaguzi huu utafanyika kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 mwaka huu 2024.